Okay, karibu sana kwenye video yetu ya kama unavyojua ni mwezi wa Septemba na kama kawaida tunakuja na app 10 bora za kila mwezi ya. Leo tunakwenda kuangalia app 10 bora za mwezi huu wa Septemba ya. Kama unavyoona hii video imechelewa kutoka, ningependa kuomba samahani ya. Usisahau kucheck kwenye social media mbalimbali, tunatumia Maxtech TV na pia usisahau kusubscribe channel yetu ya. Na tukianza na app ya kwanza kwa list yetu inaitwa Whitcons. Sasa hii ni icon pack kama unavyoziona ya. Na app yenyewe ndio hii, ina icon pack zaidi ya 6160 ya. Ni icon pack nyingi sana ya. Kama unavyoona ni icon zake zinakuwa hivi, zinakuwa ni nyeupe lakini ziko bold kidogo, kwa hiyo zinaweka muonekano mzuri kama ukiweka na wallpaper inayoendana na hizi icon pack ya. Kumbuka hizi app zote ambazo nazishowcase kwenye hii video zote utazikuta kwenye description. Sasa unaweza ukadownload direct kupitia Play Store ya. Kama unavyoiona, na hivi ndio inavyoonekana ukiapply ya. Hii ndio icon zinavyoonekana, na kama unavyoona mimi zimeendana na hiyo wallpaper hapo, zinaleta backdrop nzuri sana, ni app nzuri sana ya. Na sasa tukiangalia app ya pili kwenye list yetu ni app inaitwa Prism. Sasa hii ni wallpaper app ya. Kama umeona wallpaper niliyocheki kwenye backdrop pale ni wallpaper ambayo nimetoa humu kwenye hii app inaitwa Prism. Sasa hii ni app ambayo ina wallpaper nyingi sana, utakuta collection mbalimbali kuanzia wallpaper za animal, nature, abstract zote utazikuta humu ya. Hii ni app ambayo ni mpya kabisa Play Store. Link ya hii app utaikuta kwa description. Ni app ambayo ina wallpaper nyingi sana na wana update kila siku ya. Kama unavyoona, unachotakiwa kufanya ni kubonyeza wallpaper moja na kisha kuchagua rangi unayotaka. Basi moja kwa moja unaweza ukaapply kwenye home screen yako. Kwa mfano mimi nimechagua hii wallpaper ambayo kwenye trending, yani wallpaper nzuri sana sana, naweza nikachagua rangi yoyote ninayotaka ya na kuifanya ionekane fresh au ionekane kuendana na icon pack ambayo nimeitumia kwenye home screen yangu. Kama unavyoona, na ukimaliza unaweza ku-apply ya. Na app nyingine kwenye list yetu inaitwa Access Dot. Sasa iPhone wametoa iOS 14 ambao kila muda utakapokuwa ukitaka ku access camera au microphone ya simu itaonyesha dot nyekundu ukiwa na access camera na dot ya njano ukiwa na access microphone. Sasa mara nyingi third app party unakuta zinapenda ku access cameras au microphone bila kujua, na inaweza ikatumika kwa njia ya uhalifu au kukuspy. Sasa Access Dot imekuja imeleta mfumo kwenye Android. Sasa kama unavyoona, kila ukifungua kamera utapata dot nyekundu hapo ya. Kama unavyoona nimefungua kamera ya, nimefungua microphone au hapo inayotaka kutumia microphone moja kwa moja dot itakuja ya njano kwenye mkono wa kushoto juu ya simu yangu ya. Kama unavyoona itakusaidia kujua status ya simu yako ya. Na app nyingine kwenye list ni app inaitwa Darker Sky. Sasa hii ni weather application ambao ilikuwa inaitwa zamani jina jingine, lakini sasa hivi imebadilishwa inaitwa Darker Sky. Na kama unavyoiona ni app ambayo itakupa details mbalimbali ya weather hapo sehemu uliopo, na pia inakupa 3D map ya all universe ya ulimwengu mzima, ambapo unaweza kuangalia hali ya hewa sehemu mbalimbali, na kama unataka kusafiri hii hapo itakusaidia kweli kweli, kwa sababu utajua hali ya hewa sehemu mbalimbali. Kama unavyoiona ni nzuri sana na inakupa prediction mbalimbali kwamba labda kesho mvua itanyesha, labda una event unataka kuiplan, labda unaweza ukaiahirisha. Kama unavyoona imekuja na dark mode, ina support dark mode. Kwa hiyo ni app nzuri sana ambayo pia itakusaidia wewe kusave battery. Ya, na app nyingine kwenye list yetu ni app inaitwa Glan. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuplan activity zako ya. Kama unaweza kuandaa to do list yako moja kwa moja, basi unaweza ukaiplan kwenye hii app inaitwa Glan. Sasa hii ni app ambayo itakusaidia wewe kuplan vitu mbalimbali, labda kwa mfano naweza nikaandika hapo going to work. Sasa moja kwa moja naweza nikaiadd na pia naweza nikaiwekea notification, labda muda ambao nimeplan hii kazi kuifanya, basi moja kwa moja itanijulisha kwa kunitumia notification ya. Ni nzuri sana na pia arrangement yake iko fresh sana na iko very feature packed, na pia unaweza kuangalia statistics settings mbalimbali ya. Ni nzuri sana ambayo narecommend itumie.
Ya, na podcast hii ni app ambayo imetolewa na Google, ambapo kazi kubwa kwenye hii app unaweza ukasearch podcast mbalimbali ambao umesubscribe au zingine za free, na unaweza ukadownload na ukazisikiliza humu humu kwenye hii app inaitwa Podcast. Ya, hii ni app ambayo inamilikiwa na Google, ya inakuja na podcast nyingi sana. Ya, kwa mfano mimi nimesearch hapo podcast inaitwa Radio Lab, kama unavyoona unaletea na recommendation na option nyingine ya kama unavyoona. Sasa naweza nikachagua podcast yoyote niweze kusikiliza. Kama ni mpenzi wa podcast kama mimi, basi hii ni app ambayo nakushauri cheki mwezi huu wa Septemba mwaka huu 2020. Kumbuka link hizi app zote zipo kwa description, unaweza ukadownload direct kupitia Play Store. Ya kama unavyoona, ukisha allow basi moja kwa moja unaweza ukaanza kudownload episode mbalimbali za hizi podcast ya. Ya kama unavyoona mimi nimebonyeza hii podcast moja kwa moja imeanza kudownload, naweza nikasikiliza na nika open. Ya, na app nyingine kwa list yetu hii ni music player inaitwa NYX Music Player. Sasa hii ni music player mpya kabisa Play Store ambayo inakuja na features nyingi sana. Kama unavyoona, kwanza ukiingia na inakupa dark mode kama hii ya, na pia unaweza ukasikiza muziki kutoka kwenye playlist mbalimbali, favorite songs, na pia unaweza ukiwa na play moja kwa moja unaweza ukaendelea kudownload lyrics ya kama unavyoiona na play muziki na hivi ndio inavyoonyesha, na pia visualization iko vizuri ya kama unavyoona beat inavyoenda na hizo waves ndio zinavyoenda ya. Na pia ina features nyingi sana kama nilivyokuambia, unaweza ukaangalia lyrics, na pia unaweza ukaloop muziki usiishe, unaweza ukafanya equalization, unaweza ukaadd muziki kwenye playlist ya, na unaweza ukaplay muziki ki 3D sound, kuna natural sound. Ni music player nzuri sana ambayo recommend download na ni free kabisa. Ya, na app nyingine kwa list yetu ni Shortcut. Ya, mara nyingi unaweza kuwa ukitaka kufikia settings zako labda au vitu mbalimbali, contact ya mtu mmoja inakuwa ni mpaka usearch au uhangaike upoteze muda mrefu. Sasa hii app ya Shortcut imekuletea njia mbalimbali ambazo unaweza uka add hizi shortcut kwenye home screen yako moja kwa moja, unaweza ukazitap na zikafanya kazi. Kwa mfano mimi nimebonyeza hapo moja kwa moja imenipeleka kwenye YT, na nikibonyeza moja kwa moja inanipeleka kwenye contact ambayo nimeisave, ambayo labda naipigia sana au na communicate nao sana. Na kama unavyoona hizi zote apps za hapo chini, icon pack hizi zote ni za shortcut. Ya kama unavyoona sasa unaweza ukaset shortcut kulingana na unavyotaka, unaweza ukaset shortcut ya app, contact, settings, folders na mambo mengine mengi sana ya. Kwa mfano mimi naweza nikaset shortcut ya folders, ya naweza nikaingia kwenye file manager yangu moja kwa moja nika scroll chini ili kutafuta kitu ninachotakiwa kufanyia shortcut ya, na nikachukua file yoyote nika select file yoyote moja kwa moja nikalifanyia shortcut, na hili file litaappear kwenye home screen yangu. Sasa nikitap moja kwa moja litanionyesha vitu ambavyo viko ndani ya ile file ya. Na pia unaweza kubadilisha icon pack, unaweza ukachange default icon pack, unaweza kubadilisha width na hadi labeling. Yani app nzuri sana ambayo inakupa hadi customization, full customization ya hizi icon ya kama unavyoona. Na hapo juu ukiangalia moja kwa moja imetokea shortcut ya file ambayo nimeiset. Sasa nikibonyeza moja kwa moja itaingia ndani, na unaweza ukafanya hivi hivi kwenye settings na vitu mbalimbali. Na app nyingine kwenye setting inaitwa NotiEasy. Sasa hii ni zile moja wapo ya app ambazo zitakusaidia wewe kutunza notification yako. Kwa mfano inatunza notification zako za WhatsApp, kama hauwezi ukazisoma sasa hivi, basi hii app itakuwa imekutunzia notification zako pamoja na kufanya kwa rahisi kujireview zote kwa wakati mmoja. Na pia unaweza kusoma message mbalimbali za WhatsApp bila kublue tick wala nini. Kwa mtu anaweza akajua bado hajasoma message yangu ndio maana nijibu, lakini labda umetumia hii app ya NotiEasy kufungua, basi moja kwa moja hawezi akapata delivery report. Ya, ni app nzuri sana ambayo recommend itumie kwa sababu itakupa uwezo wa kufanya productivity kubwa. App inaitwa NotiEasy, link iko description, unaweza ukacheki. Yana game ni app au ni game Hii game inaitwa The Archer 2. Sasa mara nyingi huwa showcase magame, lakini hili game nimeliona, nimelipenda na nimekuwa nikilicheza mpaka sasa hivi. Hii ni game la mshale, utatakiwa tu kuwa na mkuki, kuwa na upinde na mshale, basi moja kwa moja unaweza ukacheza hili game. Kwa mfano kuna level nyingi, ila mimi nimefika level ya 40 na kitu. So ukishaanza kulicheza hili game moja kwa moja utakuwa una receive upgrade mbalimbali kulingana na coins unazokusanya kwenye hili game. Kama unavyoona hivi ndio ninavyocheza. Ni game nzuri sana ambayo nimekuta limenipotezea muda sana, nikaona ya itakuwa kizazi nikiificha kwenye hii video. Ni game inaitwa The Archer, link ipo kwenye description. Ni game jipya kabisa, walikuwa wametoa The Archer 1, sasa hii ni The Archer 2 ambayo ni game nzuri sana ambayo recommend ulicheze na hakika litakupotezea muda sana kama una muda wa kupoteza. Na hizo ndo app 10 bora za mwezi huu wa Septemba. Sina la ziada, naangalia Maxtech TV, na pia usisahau kutia comment app gani umeelewa kwenye hii video, na pia kuangalia video zingine ambazo nimepakia hapo. Usisahau kusubscribe channel yetu. Bye, tutakutana kwenye video nyingine.